Kwa jina naitwa ndugu Sengerema Kwesela Sengerema, na tulisaimilishwa mambo mbalimbali, tuliambiwa tutalipwa hela nyingi hadi mfuko wa dunia utatuongezea pamoja na usumbufu tutalipwa. Matokeo yalipokuja tulipiwa ardhi shilingi 1,500,000 bila kuambatanishwa usumbufu ni kiasi gani au asilimia ngapi. Mfuko wa dunia unaongezwa kiasi gani na kwa asilimia ngapi? Haikusomwa. Tukaona hivi, kwa nini semina iliongea vingine, utekelezaji ukawa vingine? Ndugu mheshimiwa mbunge, majibu yaliyokuja haya yamesaminishwa kutoka na mthamini mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukafikiria hivi, mthamini wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaota? Kahama alipe milioni 4, Nyamongo milioni 7, Sengerema milioni 1,500,000. Tumeshangaza mheshimiwa mbunge, wewe kama mpambanaji mkubwa na mjasiri katika bunge, tunakufahamu sana, tusaidie kwa hilo.
Majina naitwa Kilola Hongera, mkazi wa kijiji cha Sota.
Sogongi kuro na wabona kansogo.
Malalamiko yetu mengine ambayo tulikuwa tunalalamikia sisi wananchi wa kijiji hiki, pale ambapo mabango yalipowekwa tukaona bei ya miti na mimea mingine inayotajwa inakuwa katika kiwango cha chini sana. Alafu tulipokuwa tukizunguka katika maeneo yetu, miti mingine ambayo tunaishi nayo katika maeneo yetu haijaandikwa kwenye mabango yale, bali yamewekwa majina mengine ambayo hatuyajui. Alafu majina hayo yameandikwa kwa Kiingereza, ambapo sisi wananchi wengi tumeishia darasa la 7. Tukawa tunafikiria sasa hii miti haimo kabisa au imeandikwa tu kwa Kiingereza hatuielewi. Ili nalo tunaomba mheshimiwa uweze kutusaidia.
Kwa majina mimi naitwa Emmanuel Andrew Kitore, mwananchi wa Nyanzaga, kijiji cha Sota. Malalamiko yetu la kwanza kabisa ilikuwa ni swala la elimu. Kitore, elimu iliyotolewa kwa mujibu wa mwongozo wa uthamini ni kwamba elimu haikutolewa kama inavyotakiwa. Kulikuwa na lalamiko la pili kwenye upande wa bei. Kwenye upande wa bei ya sasa, kwenye upande wa ardhi. Eneo hili tangu mwaka 1996 wanaanza utafiti hapa wakiwepo Barrick. Shida iliyokuwepo ni kwamba baada ya hawa Oilcop kuingia, kilichotokea ni kwamba wao walichokifanya walikuwa wanazuia wananchi wasiendeleze kitu chochote. Hakuna kuchimba choo, hakuna kufanya lolote wala kufanya kitu chochote kwa muda wote huo. Mheshimiwa Mbunge, tunachokizungumzia hapa sisi ni swala la bei. Bei tunayopewa ya 1,500,000 hatukuridhika nayo. Asante.
Mheshimiwa Kamishna wa Ardhi, hawa wananchi unaowaona hawa ni wapiga kura wa Tabasamu, ni wapiga kura wa Mheshimiwa Diwani na ni wapiga kura wa Mheshimiwa Rais. Huyu mthamini anaishi wapi? Unisaidie tu kidogo.
Mthamini mkuu
Iko vizuri.
wa serikali yupo Wizara ya Ardhi, makao makuu ya Wizara Dodoma.
Dodoma. Asante. Alishawahi kuja kwenye hili eneo?
Yeye binafsi hajafika,
Ndio. Wasaidizi nyinyi ndio mpo.
wasaidizi wake na wathamini wasaidizi walishafika kipindi cha utafiti.
Sasa mimi naomba upeleke salamu kwamba Mheshimiwa mbunge na wananchi wake ameomba kitu kidogo sana, swala la bei hii ya 1,500,000, hebu mkakae mfikirie, tuje tuongeze, kwa sababu na mbunge anasema hii hela haitoshi.
Mheshimiwa Mbunge, nimepokea na nitaliwasilisha hivyo ili aandae timu ya kuja kufanya tafakari ya mapitio ya utafiti uliofanyika.
Nashukuru upya.
Kwa hiyo nimeyapokea Mheshimiwa Mbunge.
Asante jamani. Ili ifanyike tathmini, lazima utafiti upite kujua bei ya soko. Si mnanielewa vizuri? Bei ya nini? Ya soko.
Sheria yetu ya madini inasema hivi, kilichoko chini ya ardhi mita 4 ni mali ya serikali. Utakachokipata mita 4 chini ya ardhi ni mali ya serikali. Sisi cha kwetu kilichoko juu ya nini? Ya ardhi. Na ili uweze kuchimba chochote kipatikane, kama ni madini au vito, lazima uwe na leseni. Sijui mnanielewa vizuri. Hawa jamaa, hawa wenzetu, hawa wawekezaji wetu wanazo leseni 50 kama na 6 au 52 za utafiti kwenye eneo hili, na eneo ambalo mimi ni mjumbe, mbunge wenu mjumbe wa kamati ya nishati na madini, mbunge wenu ni mjumbe wa kamati ya nishati na madini, niliwaeleza pale. Hiyo ndio bahati tuliyopata. Sasa hizi leseni mimi najua zinaanzia Biru, zinakwenda Rubungo, Ngoma, kule Mwamboku, leseni inakava mpaka huko, na leseni hii inakwenda moja kwa moja karibu huko na Kagunga. Hii leseni inaenda mpaka Kaningu Ziwani, leseni inaenda mpaka kule Nyansigu Ziwani. Wanazo leseni zao za PL. Sasa watakakopata kokote, wana haki ya kuomba kufungua mgodi, wanapewa leseni ya SML. Kwa hiyo hakuna mahala pa kuwazuia kufanya utafiti. Na sisi kwa sababu tunataka pesa, tunataka pia serikali inataka mapato, ni kwamba lazima tuwape ushirikiano. Lakini ushirikiano tutakaowapa sio ushirikiano wa kupunjwa. Ushirikiano tutakaowapa ni ushirikiano wa kukaa kwenye meza kama hivi tunaongea. Mkuu wa wilaya, ukiongea leo na mkuu wa mkoa, mwambie Sengerema tunautaka mgodi. Na mimi mbunge wenu nimepambana mpaka leseni ikafanyaje, ikakubalika kutoka. Sasa msiniangushe nionekane kwamba sikutumwa mgodi mimi. Kwenye mgodi hapa tutapata manufaa makubwa, yako manufaa makubwa mno tutakayoyapata sisi kuhusiana na huu mgodi.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.